Katika chuo cha Kiislamu kinachojihusisha na malezi ya nafsi ambacho kipo katika wilaya ya Kisarawe, kijiji cha Sanze. Chuo hiki kipo kwa ajili ya kuifundisha jamii mambo mbalimbali ikiwemo malezi ya nafsi. Malezi hayo ikiwa ni pamoja na maadili mema na vitu vingine mbalimbali. Leo hii chuo hiki kimepokea wanafunzi 100 kutoka chuo cha Kiislamu Morogoro, ambapo wamekuja kujifunza hapa mambo mbalimbali kuhusu maadili. Na mgeni rasmi ambaye ni Othman Mataka, ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Tanzania, amekuja katika uzinduzi wa mafunzo haya.
Jamii iliyopatwa vibaya katika tabia yake ikakosa maadili, jamii hiyo ifanyieni maombolezo na vilio, hamna kitu hapo. Kwa hivyo kitendo cha viongozi wetu hawa kuweka semina hii inayoangazia utengenezaji wa nafsi, inayoangazia urekebishaji wa tabia, inayoangazia mafunzo ya malezi ya nafsi ni jambo muhimu sana, kwa sababu ndiyo changamoto yetu ya kijamii tuliyo nayo.
Niunge mkono katika semina hii ambayo inaendelea katika kituo chetu hichi. Ni jambo la muhimu, tutashirikiana na nyinyi, na alhamdulillah mwenyekiti umekuja kutia heshima leo. Kwa hiyo jambo zuri, tuko pamoja na nyinyi inshallah.
Sasa hivi jambo la maadili limekuwa jambo zito, ni wingu zito sana. Yaani imekuwa kwamba nguvu kubwa sasa hivi tumepata kuambiwa sisi kusema kweli kwamba wazazi wanalalamika habari za uzinzi mashuleni nini, lakini data zinaonyesha kwamba liwati ndio jambo baya ambalo limeongezeka sana sasa hivi.
Lengo kuu la kufika hapa, na ninaona ni faida sana, na kila mwanafunzi ingekuwa ni fursa muhimu kufika hapa, kwa sababu inamsaidia yeye kujijenga kiimani na inakuja kusaidia baadaye kuja kupata viongozi ambao wana msimamo mzuri. Tutoe rushwa na tusimamie maadili.
Kutoka katika kijiji cha Sanze kilichopo katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Michael Era.